Float. Wadagi wadagi.
Is a Luo town.
Director akaniambia ati ni kukataa, no?
Yeah, ni kukataa.
Oh, sawa sawa, jenidanganya. He, kidogo na float. Actually I thought it's Sheng.
No, it's Saluo.
Meaning hawataki. Oh, it's Luo.
Ni Kijaluo.
But then Luo ina sounding cool, man. Na nyi wasee mna represent culture yenu, man. Luo to the world.
Yeah, vile inafaa. Vile inafaa, man.
Vile inafaa.
Vile inafaa.
Ah, sawa sawa.
Ukiwa Mjaluo ni kama kwa Mnigeria, hawezi hold back, lazima watu wajue.
Lazima watu wajue. Yani it's just in you to tell people.
Lazima watu wajue. Yeah, that I'm a Luo, you know.
Fantastic. I love it.
Yeah.
That is how the cultures won't die off, yeah?
Mm-hmm.
So iko smart sana una incorporate kwa music and all that. So asante sana for coming through. Anaitwa nani?
Je- Mm-hmm.
Young Mbuzi in studio. Yani aliniambia the young goat.
Yeah, the youngest goat.
Why not the old goat, man?
Because I'm still young, manze.
Utachange? Young at heart or young at age or in the industry?
Yeah, I'm young at age, I'm young kwa soul, niko young, ukisikia mistari zangu and then
Hey, ni young.
my peers, I feel like I'm the goat, man. Like my music is mature enough to claim I'm the goat, considering my peers.
Hey. Ah. Fantastic.
Yeah.
Yeah, it's true, it's true. I agree, unaimba poa. Mi nashangaa watu wengine ni kaa tunasikia baridi kwa kifua ndio ikuje kwa mkono, lakini ni kama yako inaanza kwa mkono inakuja kifua is okay.
Manadrila manze, unajua inakuja na territory ama niseme aje, ukisha get into culture fulani na unajiona design fulani, unafit into hiyo culture na inakuja na rules zake na unaona, so pia ni msimu wa baridi, so
Ah. Aha. Yani lakini lazima ni msanii, glasses lazima.
yeah.
Ah, nice. I like it. Drip drip. So maybe utatuambia story yako kidogo ya usanii, ulianza when? Have you always been an artist ama ulifika place ukatamani kuimba?
Mi Young Mbuzi, nilianza kuandika mziki during my 8th grade, like when people wanasema class 8, that is when I started writing music. So what I used to do is hiyo time unajua bado wewe ni mtoi, so ukisikia ngoma imekubamba sana, you take the hook, then you fumble with the verse. That's how it used to be.
Ah.
So unapenda hook and then sasa since huwezi shika verse ya huyu msanii, you create your own lyrics.
Yeah.
So that's how I started writing music.
Wow.
But so umejua ukiingia into high school inakam pia na growing of age, unapata kuna dancehall, kuna and you want to be also like those people you dance their music to.
Yeah.
So always I've been writing, like hata watu wenye nimesoma nao high school wanajua I've always been writing music. So yeah,
Nyinyi ni wale ambao mlikuwa mastar.
si ni wale tulikuwa tunapigia.
Ulikuwa music drama fest. Music festival.
I was even a leader in drama.
Ala, you just look like a drama kid.
Yeah, so yes, sisi ni wale tulikuwa tunapiga watu kelele class wakisoma, si tunaandika mziki sisi.
Mna promote art. Mko mna promote art right from high school.
Yeah, tunapiga loka, tunapiga boxes.
Mnalia entertainment.
Saturday si lazima watu wangoje enter. Si hapo backbench tumetengeneza entertainment moja wazimu sana.
Hey. Wow, that's fantastic. I love it, like hii journey haijaanza leo, ilianza kitambo. Lakini sa officially kuingia industry uliingia when?
Yeah.
Na journey imekuwaje since officially being an artist sasa?
So after high school, kwanza hiyo kutafuta pali pa kurecord and finding your own sound. So that took a while, but now when I say professional, it was when I first recorded my first single yenye nilitoa nje na Ivan Odie, who is a recording producer Kenya. Kila mtu nadhani ako well, anajua Ivan Odie vizuri. So that is the first time like ni release music and I was like, now from here on ni professional.
It's in me.
And that was way back in 2020 maybe. Yeah, 2020.
Nyinyi ndio watu mli take COVID and moved with COVID.
Yeah, for sure.
I love it.
Yeah.
Kuna COVID babies, kuna COVID artists, and actually watu walianza time ya COVID naona they're more resilient, yeah, because wameanza during a difficult time na you had to maintain it.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So tuongelee kazi yako mpya. Umefanya na Scar Mkadinali. Hebu tell me how was that like? I love it hadi nikasikia nikaa kuna mbuzi. Ah, I love it. So you can tell us the story behind it. How did you get to work with him? Na utuambie pia jina.
So how I came to work with Scar, I've always wanted to work with Scar. Yeah, so ni kitu nimekuwa nikiongelelea for a while, but you know kila kitu ina take time. Maybe umetaka kuwork na msee but you're not yet ready. I mean, bado hujafika hiyo place unaweza hata submit kitu muwork on.
Yeah.
But when the opportunity came, Oh, sorry.
Sawa, amka tu, tunakuallow ni msanii.
Sorry, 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 sorry. I thought niliweka phone yangu silent.
Sawa. No problem.
I'm sorry about that. What I wanted to say is, so when time ilicome right, ni kitu yenye people around me walikuwa wanajua. And then I also work with a producer called Japesa, yeye pia ni msanii.
Ah, I know Japesa, like you guys are really promoting the Luo, the Luo P, yeah?
Yeah, so Yeah, cause mazee ni Wajaluo tu ndo wana run industry.
Ay, we're sorry.
Not to throw yeah.
Sawa Khaligraph. Sawa Kali, tumesikia, we're not even sorry.
So when the opportunity came, like the right opportunity zile za now you know your sound, you can even work with this guy. It wasn't kitu ngumu ku reach out cause mi ni msee natoka Umoja, Scar ni msee natoka Umoja.
Wow.
So even that day I was just in the studio, we made a phone call. Luckily alikuwa around, aka pull up, akasikia mziki and everything was done. Then we planned a music video. So ilikuwa nice.
Wow.
Ni msee genuine by the Sky is, yeah, Scar ni msee genuine sana.
Ni mgenuine na anapendwa. He really has people's love for him, yeah?
Because he is a real guy.
He's a real guy. I like it.
Yeah, he's a real guy.
But mi umeniacha pale kwa Luos ndo mna run industry. Nikakumbuka you are the guys that also claim to speak the best English. But I'm also like, which is so true by the way. Nyinyi wala sema mna incorporate rap, sijui mnakula samaki, mnaweza telezesha ulimi very fast. And that's why you guys are, you're the best in the industry. So that's really nice. We appreciate that.
Asante.
So vision yako kama msanii ni aje? Unaona wasanii wanasaidika aje Kenya? Because industry ni ngumu kabisa kujitolea do, kupata do ya music, sijui videography, costume is also a very huge big deal siku hizi kwa videography, kwa time ya kuproduce music.
Sana, man. Sana.
So yeah, so marketing especially.
Marketing.
So unaonaje kama wasanii mnaweza aje? Because hii ni kitu imefanya wasanii wengine hata wameacha music, man.
Ni ngumu manze. First thing I have to acknowledge ni ati usanii ni ngumu, especially kama uko place yenye manze we ndio like hauna team yenye iko behind you yenye na kusupply financially.
Yeah.
Unapata ni ngumu sana. The time is independent. So mi sijui, siko in the right position kusema vile wasanii nafaa wasaidie, but one thing I know is that there's a reason why kuna vitu kama record labels. And I feel like there was a time Tanzania walitupita mahali, even though people don't want to acknowledge that Tanzania is way much better. South Africa.
Who's not acknowledging? Kenyans are refusing.
Ai, kuna watu wakubali.
Ala, hebu watu wakubali ndo we work hard.
Kuna watu wanasema tu ni Nigeria peke yake. Hata sijataja South Africa.
Ah, no, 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 no. Hata hujataja.
Hata sijataja South Africa, but yeah, but what I'm saying is there's a reason why there's these things, and I feel like Kenya si ni watu wenye tunataka watu tu we figure it out on your own and then ukisucceed sawa tutakuklapia, but that is not the case.
Wakubali ndo to improve.
There are things that are meant to help someone afike the potential height. So I feel like record labels are important, and the reason why hata record labels za Kenya ziprosper because they are made with record labels zimecreatiwa ni za wasanii.
Ah, si za investors.
We need people, we need investors who can come and really take the record labels. Si ati msanii anaenda show, anapiga show yake kidogo, hiyo pesa yenye amepata anataka assign mtu, haitai work.
Haiwezi.
So we need investors behind the record labels. That's why you find Drake akona OVO, but still is signed with Universal.
Yes.
And OVO imesign Popcaan mwenye akona Unruly. So you have to have investor behind your record label. You can't just have a record label and expect.
Yourself, you're recording there, people are coming to record there. Eish.
Yeah, and so entertainment inahitaji investing. I hope Wakenya wajitokelezee, like watu wenye wako na pesa waone entertainment inaweza warudisha pia pesa, si tu kuwekelea pesa, but inaweza warudisha pesa. So they need to invest in music. Tutaona change tu kaa tu Nigeria, kaa tu Tanzania. If you have these teams that are identifying artists that are already doing something, ai, tutakuwa mbele sana.
Wow, that's really challenging because vile umesema hivyo, I also feel like sasa pia wasanii, it's also up to them to pitch, yeah, because watu hawajui kuhusu music. Mtu kama mimi sijui music inaweza nilipa aje nikiinvest and all that. So maybe as time goes by mnaweza anza kufikiria how to even pitch to people how you can make money out of music by even starting a record label, because I can say ignorance is the hugest distraction when it comes to people investing.
Yeah.
So that's a very good concept. Na maybe you can go and think about it. Sijaona mtu amefanya hivyo.
Ni ngumu.
Wasanii ndo wana invest, ni ngumu.
Ni ngumu and ni juu sidhani ka investors wamejitokelezea, na kama wamejitokelezea maybe kuna mtu anawaambianga tu, ah, Kenya haitaanguka tu, but I think Kenyans are also afraid to try.
Itaanguka, Kenya haiwezi. Yeah.
Yeah, cause tuko na masocialites wenye wanauza hadi ma lipstick na watu wanabuy, but unapata wasanii hawataki hata kuuza matisho, and wakiziuza wanaziweka price yenye hata mtu hawezi buy. Let's be realistic with our prices and tusiogope kujaribu.
We niambie saizi tu msanii yote mkubwa akitoa matisho zenye ni worth kubuy na eke price sawa.
Bedhi zinakuanga overrated, sijui hoodie unashangaa hii hoodie, hoodie inakuja na nini?
Unapata hoodie ni 5K. Hoodie ni 5K. But let's just be realistic na tuache kudhani ati watu watabuy hizi vitu.
Ah.
Watu maybe hawabuy juu mnachocha bei sana. Another thing, mnaogopa kujaribu kuziuza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Aya, sasa I love it, I love it. So vision yako kwa mziki wa Africa, how do you feel it? Tuache Kenya, we're now going global. You see the way Nigeria wanatuterrorize hapa musically, man.
Yeah. Manze.
How do you feel you as Young Mbuzi could reach out to the outside market? Are you making any steps, maybe even virtual interviews and all that, watu wakujue?
Yeah, sijafika place yenye nafikiria international level, cause semi sifikiri, but you know we have to be realistic.
Gradual.
Yeah, so right now maybe hata na target tu kushikilia kwanza Nairobi.
Ground, eh?
Nikishikilia Nairobi mzima, then I think hata Kenya nitaishikilia na Tanzania, and it just gets wild and wild. But my goal eventually ni, ukianza kukua msee mnoma unajiona level fulani, eventually you want the best for yourself.
Ah.
So kutake over Africa already iko kwa plan, but si ati ni kitu yenye nafuatilia saizi. Saizi maybe nafuatilia kurun kutake over Nairobi.
Aya, mi nitakuchallenge.
Yeah.
Unajua kuna wasanii ambao music zao zinauza more nje, ya? The likes of Nikita, rappers wengi pia, especially in South America. So you can just saa zingine ni kujidare pia na kujipush, yeah? But all the best, unafanya poa na Wakenya wakubali hii music, wakubali sound yako because it's really nice.
Yeah.
Do you know, na I feel, what type of music is that exactly?
Me generally just do hip hop. Like I do hip hop.
Hip hop, yeah?
That's what.
That's why I feel like unaweza sell pia nje sana because hata sasa hivi nimesimama hapa hivi kuna beats nakumbuka in my head. I can't just actualize them in words, but I can tell you for free you can sell in other places.
Yeah.
So good job.
Asante, asante.
Tukupata wapi social media?
Instagram YoungMbuzi_KE, Facebook Young Mbuzi, YouTube Young Mbuzi, Twitter Young Mbuzi. It's Young Mbuzi everywhere. TikTok Young Mbuzi.
By the way, ulianza kujiita Young Mbuzi.
Yeah.
When did you have a name before Young Mbuzi? No?
Yeah, I had a name before Young Mbuzi.
Inakaa tu reincarnation.
Yeah, so when I was in high school, I used to call myself Cat or Cat Kid, and that is how people, yeah, that K-A-R-T.
Cat, spell it.
K-A-R-T, yeah.
K-A-R-T. Wow, okay.
Yeah, watu wenye wanajua during our high school, there was someone who used to really rule us. So kila mtu alikuwa anataka kutumianga jina yake, but mimi nili shorten to. If you know where Cat is coming from, you know. So that's when I started calling myself Cat. Juu kila mtu alikuwa anajiita hiyo jina na ilikuwa ina sound more ordinary, so mimi nilifupisha nikaanza kujiita Cat. And then after high school unapata manze jina yako lazima stand out. So unapata kuna hiyo Cat, yes ni cool, but I stand out. So I used to, in my lyrics I used to say mbuzi a lot.
High stand out, yeah.
So my producer was like, bro, so tumie tu hii jina mbuzi. And then nilikuwa like, say less, nitaitumia. So nikaanza tu kujiita Young, hata sijui vile ilikam, ilipop tu zile za oh, okay.
Yeah, I know, like those ideas are amazing zenye zi pop too.
Yeah, ili come true. Ili come true. And then definitely if you listen to my music, man, I mean Young Mbuzi, bro. Yeah, for sure.
Aya, sawa sawa. I agree. Like I honestly agree. So thank you so much for coming through.
Asante.
Right about now, so tutapafumia caution ama utaki?
For sure, for sure, for sure, for sure, for sure. Ai, lazima ni perform manze, lazima niwaburudishe.
Aya, sawa. Ama umeshikwa wa baridi.
Ah, hii baridi ya huko ni mingi, lakini lazima tupambane. Tunataka kutoa joto hapa, tunataka kutoa joto.
Aya, sawa.
For sure.
Asante sana for coming through and all the best.
Asante.
So right about now, let's listen to some music.
Asante. Yeah.